Hawajagusa kabisa, walikuwa wakirekebisha, wanaijenga katika hali ilivyo bandari ile mpaka itakapokuwa sawasawa, wao wakaondoka. Hakuna mahali pa kusema hii inakodisha au hii inamtafuta mkandarasi mpya. Ni utaratibu wao wa kawaida. Watoto wetu wakipata kazi pale wanafanya kazi, zimezidi ni sawa, zimepungua sawa. Wao hawajawaleta ufundi wa kusema sisi tutamuita huyu atakodi bandari. Hapana, sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanaweza kukodisha, lakini hapana. Kwa nini? Kwa sababu ile ni mali ya watu. Yeye alikuwa kama amesimamia tu, unaona wale matrustee. Ni mali ambayo yeye alikuwa hana mamlaka ya kuikodisha kwa mtu wala kumwekesha mtu poni. Kwa hiyo waliacha bandari yetu ikiwa salama kabisa, ikiwa safi kabisa. Jamani, nyinyi mnataka sasa mshakuwa na akili ya kujitawala, mnaweza sasa kuyachunga mafaili, mnaweza sasa kufanya hivi na hivi, tunaweza kweli. Mwalimu Nyerere kabisa, mwalimu anasema tunaweza. Haya, sisi tunaondoka, sisi tutawapeni uhuru tarehe 9 Desemba. Hakuna kupigana hapa. Vile tunapigana, utasikia wenzetu wengine wanasema tunapigania uhuru. Ilikuwa ni maneno tu, jua maneno kwa maneno, kama hivi hivi tunavyofanya sasa hivi. Na utafikiri sisi wote watoto wote wameiga hivi. Ni maneno jamani, hii katiba iko mbaya, hii katiba ndio imetufasia hapa. Tunazungumza huko ndani habari ya wanawake, wanaume, kodi, ni katiba tu. Katiba mbovu ambayo inamfanya huyu mtu mwingine asiyekuwa upande wa chama tawala anakuwa hana hadhi, si ndio? Mtu ananyanyaswa. Sasa mwanamke gani atapenda siasa namna hiyo? Hawezi akapenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ili watu wawe huru, waweze kushiriki katika mambo ya siasa, lazima siasa yenyewe i call back, iende kwa wale wananchi, waambie sheria hizi zimebadilishwa, sheria zibadilike. Bila sheria kubadilisha, wewe utabaki hivi hivi tunalalamika. Kama hivyo tulivyokwenda kwenye bandari, kama sheria ingekuwa haimruhusu rais kufanya hivyo, isingeweza kukodishwa. Ni sheria tu za nchi, na hiyo ni katiba. Kama rais hana mamlaka ya juu zaidi akafanya anavyotaka, yeye angeweza akathubutu? Hawezi. Kama vile Kenya wanaweza, au kama Zambia hawezi, utamshtaki wananchi, wanaambia wewe unataka kufanya nini? Wacha. Kwa hiyo sisi sheria zetu ndio sheria za ovyo, sheria ambazo hazitoi uhuru wananchi waamue. Wanatuambia sheria si huku, sheria wanasema vingine, sheria iko hivi, lakini matendo yao tofauti, si ndio? Kwani hapa tumewaambia hapa watu, yule mkaguzi wa mahesabu ya serikali ndio tunazungumzia sana hapa, amesema hawa watu wameiba hela, sawa, watu wote wameiba hela hapa, wameiba hela hapa, wameiba hela, halmashauri wamekula hela. Sisi tunategemea mtu atamkamata. Wewe ungekuwa wewe usingekamatwa wewe, ungekamata ukakufunga. Sasa hao wa CCM kimya, hamna kufunga tangu dunia imeanza mpaka leo, mpaka mwisho, tangu Mwalimu Nyerere, tangu Mwalimu. Nyinyi baadhi mlizaliwa mnakuja babaishwa hivi, elimu za juu za kubabaishwa. Hakuna mtu anayechukuliwa hatua nchi hii, sawa? Hakuna hata mtu huyu mmoja, ila vijitu vijitu kama hivi, mimi na wewe na huyu, tutachukuliwa hatua. Lakini hakuna mtu hata mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Wewe zunguka nchi nzima hii uangalie watu wenye mapesa ni watu gani? Ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Watu wakubwa wa vyama vya ushirika ndio wana mapesa, na ni wao wote wa Chama cha Mapinduzi. Hawachukuliwa hatua yoyote. Sasa utafanya nini? Mtapiga kelele hapa wewe, utafanya nini? Hakuna mtu anayechukuliwa hatua. Kwa hiyo hii ya bandari tu juzi tu watu wanalalamika, ndio mnajua leo hii mbona tangu zamani ishapelekwa ikauzwa.
Kumbe sio juzi, ni ishaanza.
Tangu zamani huko muda mrefu, ilikuwa ya mwisho hapa juzi ndio wanasema hii hapa bandari, jamani, hebu tuelezeni, alafu siku mbili tutafunga kikao. Ni kikao cha siku mbili tu, sasa watu wataelewa namna hii. Sheria inamtaka bana, hii biashara ya namna hii ya serikali itangazwe, sawa? Itangazwe, kila mtu mwenye uwezo aje agombee hichi kitu.
Tumjue nani kashindwa kwa sababu hana hela, sio? Sasa kuna kitu kimefanyika cha namna hiyo kimefanyika? Hakifanyiki. Serikali hii, katiba ya nchi imempa mamlaka huyu rais, anafanya anavyotaka, sawa? Katiba ndio tatizo letu. Katiba tulionayo ni ya miaka hiyo ya Mwalimu Nyerere ile. Tena Mwalimu yeye alifanya tu kama basi hakuna mtu aliyeshiriki kwenye hiyo katiba. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba hata tukitoa maoni ya namna gani sisi tutapoteza muda tu.
Sasa ushauri wako ni upi sasa kwa kama mkongwe wa siasa kwenye sakata?
Ushauri wangu ni sisi wananchi kuwa tunashajua kwamba hawa jamaa kila kitu walishakula. Sawa.
Jamaa gani sasa?
Wewe ulikuta kiwanda cha kile viwanda vile pale barabara ya nani ya Ubungo vile viwanda cha Urafiki, wewe ulikikuta? Ulikuwa bado wewe, huyu alikikuta? Huyu labda bado. Vyote viwanda vile wameshavila CCM. Nyuma yake kule vilikuwa viwanda vya ngozi, vya nini, vya kamba, vyote walishamaliza. Si ndio? Pugu Road ile kulikuwa na viwanda chungu mzima. Si umeona majengo yamebaki hayana kitu mle ndani. Majengo yamebaki yamefungiwa mengine magodown. Mali yote hamna, walishamaliza. Sio? Sasa hapa mjini labda juzi ndio umeona benki, kuna benki yetu hapa? Sina benki. Sisi ziliuzwa zote. Sisi tuliuza Mkapa benki, NBC nini saliuza. Wao ndio wakaanzisha hii benki kingine cha Microfinance Bank. Sawa, ili serikali iwe inapitisha pesa zake mle za kuweka pale na nini, basi microfinance.
Wewe unataka kutuambia kwamba swala la ubinafsishaji lilianza mwaka huu?
Sasa walishamaliza kila kitu, walishakula vitu vyote, walishagawana. Maana hizi zote zilikuwa mali za nchi hizi. Sawa, mali zote zilikuwa za nchi, meli, barabara, sio? Barabara za kupeleka usafirishaji watu, wananchi walikuwa wanapanda mabasi kwa tiketi, mabasi ya serikali, sio? Treni ndio ya serikali, kila kitu. Lakini vyote walikwisha maliza na wakagawana. Sawa, vyote walifanyaje? Waligawana wao vyote. Kwani kuna siri? Wala mimi sisiongee kama ni kitu cha siri. Vitu vyote walishakula wakagawana. Na majumba haya mnaona ya serikali unaitwa sijui nini, yote majumba yale waliyagawana, wakagawana wao, wakagawana wenyewe kwa wenyewe, watu wa CCM. Sawa, waligawana CCM watupu. Sawa. Sasa kitu gani kilichobaki? Kuna kitu kimebaki? Ilibaki hiyo bandari tu ndio ilikuwa imebaki peke yake. Migodi nyinyi si mnajua, wewe si unajua kama dhahabu hii, wale watu wetu sisi ni wabeba mizigo tu, si ndio? Mambo ya kuchimba na nini yote walishauza. Sijui tunaelewana. Magufuli alikuja hapa akajidai, mimi nitakubali vipi, sisi tutakufanya hivi. Akataka kuchachamaa, wazungu akamjia hapo kama unataka kusemaje? Unatafanya nini? Hii mbona mmeshakubali? Wakakaa pale wakaongea kwisha. Kuna kitu alitoa tena statement nyingine, akanyamaza. Sasa mimi ninachosema ni kwamba swala la bandari, kwa ujumla kama wanavyoeleza wengine wenzangu wote, ilishauzwa, sio? Ilishauzwa. Sisi tulichobaki tu ni kwamba wale wafanyakazi pale bandarini, wao wazungu wao Waarabu wale wakina nani, watawachagua watu wachache wanawataka basi, alafu wengine waambia hatuna haja, tunawalipa, bora wawalipe,
Lakini Mzee Rungwe, umesoma mkataba?
ili wao wapange utaratibu wao wa kufanyia biashara. Maana wale wanatafuta nini? Wanafanya biashara.
Ulipata kupata nafasi ya kusoma ule mkataba au yale makubaliano? Maana si mkataba, ni makubaliano.
Mimi nimesoma, lakini
Ulichokielewa ni nini?
ni kwamba walishauza. Mama alikwenda akasaini pale, walishauza.
Na kuna kipengele ambacho kinazungumza kwa imeuzwa. Ni kipengele cha ngapi?
Ilishauzwa. Ule mkataba ulishauza. Yeye alichotaka hapa, alitaka idhini ya benki ya bunge. Tumewaambia wananchi, tumewaambia. Sasa itakuwaje? Ndio tayari.
Kwani rais kwa nini anashindwa kutoka akajieleza? Ah, jamani, sio hivyo wananchi wangu kadha kadha. Maana sisi tumemweka pale madarakani kwa sio kajiweka yeye mwenyewe.
Lakini rais kajitokeza na kazungumza yote haya.
Kazungumza lini?
Tumesikia juzi kipindi anawaapisha wale
Anasema
akazungumza kwa akatoa ufafanuzi kuhusu sakata la bandari, na hata waziri mkuu alizungumza kwa tunachokitaka ni maoni kutoka kwa wananchi.
wale wanazungumza maneno yao ya kufanya kile kitu kama ni halali. Si ndio alichosema? Yeye alizungumza kwamba kila kitu ni halali, lakini sisi wote wananchi wote wanakataa kwamba hichi kitu hakiendi halali.
Unaunga mkono kauli ya mwenyekiti wa Chadema?
Mimi sio naunga mkono wa Chadema, naunga mkono kauli za wanasheria wote waliozungumza au wenye vitu waliozungumza na wengine wote, na mimi mwenyewe nishaongea tangu mwanzo kabisa kwamba jamani, swala la bandari hili ni swala gumu sana. Afadhali hao watu hii wangesema basi sisi tunataka kuwakodisha watu fulani tu waje watufanyie kazi yetu, kama vile alivyofanya Nazir Karamagi. Yeye amekaa pembeni, ameleta watu wafanye kazi basi. Lakini sisi hii bandari kuwachukua wale watu alafu wao ndio wana mamlaka yote kila kitu pale. Sasa sisi tuna kitu gani? Mimi nafikiri wengi wameshazungumza na wengi wameshaamua, sawa.
Ni kweli.
Na kama tukisema kwamba watu wa serikalini tu wakiamua wao ndio sawa, basi nchi hii isingekwisha. Nchi ingekuwa haina mali, tungelalamika kwamba tuzuie hii bendera ya nini? Sisi tuliwakatalia tusiuze haya mabenki, tusibomoe migodi yetu, tusifanye kila kitu. Walikuwa wanasema hapana.
Lakini inasemekana kwa wafanyabiashara ndio mna jukumu mnalisponsor hili jambo ili lionekane ni baya. Lina ukweli ndani gani?
Nini?
Na wafanyabiashara mnaonekana kama mna sponsor hili jambo lisiweze kufanikiwa.
Sio sisi tuna sponsor. Hili jambo sio zuri, ni baya.
Kwa ushahidi gani sasa?
Kwa ushahidi, kwa mfano, wao wangetoa tu kwamba jamani, nyinyi wananchi mwenye uwezo waje hapa tueleze, tuzungumze na yeye afanye kazi, ajiri watu wengine, si basi? Kwani hao Waarabu wanachofanya nini? Waarabu wao wenyewe wakaa pembeni wanawatumikisha watu. Wameshaishi nchi za Waarabu wewe. Bakhresa si yule pale anafanya kazi. Bakhresa si anafanya kazi pale. Kwani nani anamtumisha pale? Si mali yake. Si peke yake anaendesha ile. So what? Sisi yani hawa wametudharau kiasi kikubwa kwamba jinsi hamna lolote, kwani mimi nitashindwa kusimamia ile bandari? Wale mimi nitasimamia. Tutaweka watu pale watafanya kazi, si basi? Kuliko kusema hii tumemuuzia huyu kabisa. Utamuuziaje mtu bandari yetu? Bandari ndio mali ya wananchi ya mwisho kabisa. Na wote waliotawala nchi hii hakuna hata mtu mmoja alijitia ujanja, mimi nataka kukodisha hii bandari. Waingereza hawa ndio watu wa mwisho. Walikaa nao bandari, hakuna kitu walichouza. Walitujengea Mtwara, ya Tanga, hizi za Kigoma, wakaweka na meli Liemba, wakafanya na nini. Hivi vitu wenyewe kama mmeshindwa, simseme muondoke, watu wananchi wengine wana uwezo wanaweza wakaendesha. Lakini wewe kutufanya kama hao wote hawajui chochote. Sasa wewe mwenyewe hujui kitu. Hao watu wa serikalini hakuna wanachojua, wale ni kama wamewekwa tu pale madarakani. Madarakani wewe ukiwekwa utashindwa nini? Na kuna watu ndio wanakusaidia. Kwa hiyo sisi tungejiheshimu sisi wenyewe kwamba hivi sisi jamani, hakuna watu wenye uwezo katika nchi hii, hakuna watu wenye uwezo, watoke watu watoe tenda zao. Ukiona umeshindwa nchini ndio sasa utasema mimi natafuta nje, lakini unatuletea wageni bwana. Wageni ni nini? Ni kama umeshauza mali yetu.
Lakini inasemekana kuna watu walishindanishwa watu wakaonekana ni
Na wale watu mbona wanapenda kuchukua maneno ya walifanywa hivi, walifanywa hivi, wewe watu. Wewe vipi walifanywa hivi, walifanya vipi? Wewe uliona wewe? Mkutano ulikuwa usingekuwa hapa kwenye ile jengo, si ndio wanafanya mikutano? Wafanyie hapa tuone. Sasa walifanyishwa wapi? Ulikuwa ni siri, mambo ya siri ya si ndio ya ovyo ovyo. Vitu lazima viwe wazi. Serikali unajua inaendeshwa wazi. Serikali sio kwa uficho au jinsi anavyotaka huyu. Kwanza katiba ile ni ya hovyo. Wale watu wale wa Misri walimkodisha mzungu mmoja wakina Fernandes, wakawajengea ule mfereji wa Suez Canal. 100 years walifanya ile mkataba. Lakini yule ni contract ya kujenga ile bandari mpya. Lakini ya kwetu hivi kila kitu kiko pale, kuweka tu mashine, kutoa hii kuweka hii.
sasa Kana vyama vyote vimekubali kasoro vyama viwili tu, Chadema na chama chako.
Kukubali nini?
Mchakato huu wa nani, mkataba wa DP ni wao wametoa ushauri tu, ila wewe unaonekana kwa unapinga na Chadema na wao unapinga. Labda ni kwa sababu zipi vyama viwili ndio?
Sisi tunapinga ule mkataba wenyewe wote, si sawa au kukaa vizuri. Mkataba gani kuna muda wa kuendelea moja kwa moja? Mkataba gani unakunyang'anya mamlaka yote wewe? Wewe unakuwa una mamlaka. Sasa ndio mkataba huo. Mkataba ni pande mbili. Upande mmoja kama kuridhika unaweza uka breach ile contract. Sio? Ukaenda ukasema wewe kama unataka hata mahakamani nenda. Lakini mkataba ambao unakubana wewe kabisa, hata ikitokea vita mimi sina namna ya kujinasua. Kwa nini unakubaliana vitu vya hivi? Kwa mimi nafikiri wao wangejaribu kwanza kukaa, rais akafikiria akaona haya mambo haya ni magumu, labda tungerudisha kwa wananchi upya, tukaenda tukakaa mahala tukajadili upya tena kuliko hivi tunavyokwenda. Hivi tunavyokwenda sio sawa. Si tutakaa watu wa kunung'unika tu mpaka lini?